Ulikuwa unajua kitu cha pili ambacho Adamu alikipoteza hatokipata tena ni mwili. Wathesalonike inasemaje? Yesu akija tunapewa mwili. Kwa hiyo mwili huo ulionao hautaupata tena, ila utapewa na unaopeleka saluni unaulipia laki ngapi? Na hauendi nao. Umekazana kweli. Niweke vizuri na hapa nichonge na hauendi nao wapi? Nani amenyelewa mpaka hapo? Twende taratibu, namuomba Mungu anisaidie. Nataka nikufundishe, trust me, namaanisha ninachosema. Hichi kitu ninachokufundisha wewe, nimefanya research kwa miaka 8 nikisoma peke yangu, na uhakika ninachokwambia na kitakusababisha maisha yako yasiyo yalivyo sasa. Huyu unayemuona hapa ni Adamu baada ya kutenda dhambi. Hawezi kutuokoa hata akizaa mtoto wake, mtoto wake hawezi kutuokoa kwa sababu anamzaa mtoto ana mwili wa dhambi na ana roho wa nani? Hawezi kutuokoa. Ndio maana Mungu hakuongea tena na Adamu kuhusu ukombozi wa binadamu. Mungu alimwahidi shetani na hakumwahidi mtu. Rudi kwenye Biblia yako. Wakati Mungu anasema nitaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, alikuwa anaongea na nani? Na shetani. Mungu alianza kuongea na Adamu. Adamu, vipi umejificha? Umekula? Sio mimi, ni mwanamke. Mungu akaenda kwa mwanamke. Mwanamke umekula? Sio mimi, ni nyoka. Nyoka kiumbe. Mungu akaenda kwa nyoka, hakumuuliza, akamwambia utatembelea tumbo, utakula mavumbi ya ardhi. Akamgeukia shetani, akamwambia sikiliza shetani, naweka uadui. Adamu na mkee wako pembeni wanasikiliza. Naweka uadui kati yako na mwanamke. Maana yake atakayeweza kumuokoa binadamu hatoki tena kwa mwanaume.